Ni moja ya wizara ambayo naiona itakwenda kuwa ngumu zaidi, lakini kama itapatiwa majibu sahihi, ni moja ya wizara pendwa kabisa itakuwa ni wizara hiyo. Na kizazi ambacho kinahoji na kinahoji maswali magumu, na ni vijana wenye uweledi na wana uelevu wa mambo mengi sana.
Hujambo mtazamaji wa Mawenge TV, ni matumaini yangu mzima wa afya. Karibu sana tuweze kuangazia kinagaubaga habari mbalimbali ambazo zimekwisha kutokea kote ulimwenguni. Na siku hii ya leo kitu kikubwa kabisa tutakuja kuangazia hapa ni kuhusiana na uteuzi mpya wa baraza la mawaziri, ambapo tumeweza kushuhudia kuna wizara ambazo zimeweza kuanzishwa zikiwa ni wizara mpya kabisa na kuweza kupatiwa mawaziri wake. Miongoni mwa wizara hiyo tutakwenda kugusia ni kuhusiana na wizara ya ofisi ya Rais maendeleo ya vijana, ambayo ni wizara mpya kabisa hii. Waziri wake akaweza kupewa Joel Nanauka. Huyu si mgeni machoni pa watu na wala si mgeni katika masikio ya watu, ni wizara mpya hii. Nini hasa lengo la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuanzisha wizara hii? Lakini kumbuke tu mwanzoni kabisa wakati akilifungua bunge aliweza kuzungumza kwamba atakwenda kuunda wizara rasmi kuweza kuhakikisha kwamba vijana anakwenda kuwakumbuka na kuwajali katika kipindi hiki cha mwanzo cha awamu hii ya saba ya serikali. Niko hapa na Edgar, tutakwenda kuzungumza naye kinagaubaga kwamba nini hasa dhumuni na lengo la kuanzishwa kwa wizara hii, lakini vile vile je, Joel Nanauka ni mtu sahihi katika wizara hiyo kama ilivyo ada na profaili zake zinavyomzungumza. Edgar, habari za saizi?
Habari za sasa ni nzuri, habari yako binafsi?
Mimi niko njema kabisa, naona majukumu yanakwenda kwa uzuri.
Majukumu yanaenda kwa uzuri, Mungu ni mwema. Tupo tena hapa katika siku nyingine tena kujenga taifa letu la Tanzania. Tuko tayari kabisa.
Sasa jana tumeshuhudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akitangaza baraza jipya la mawaziri, takriban mawaziri 7 kwa awamu iliyopita. Tumeona wote wakiwa out, wengine wakaanza kudoubt kwamba pengine ni nini hii, lakini ndio mtazamo mpya huo wa kuanzishwa kwa serikali mpya. Mawaziri wengine waliokuwepo akiwemo waziri wa kilimo, wanamzungumzia ni mbunge wa Nzega, yeye akaanza kutoa oni lake na kutoa pongezi nyingi za dhati kwa awamu aliyomaliza. Wizara mpya imeundwa, wizara ya vijana. Pengine tufikie mama amefikiria nini kwa vijana mpaka kuweza kuja na wizara mpya tena, tukuweza kuitoa kule kwa maendeleo ya jinsia, wazee na watoto, kumpumzisha Gwajima.
Sawa, na kwa uteuzi ambao umeteuliwa na wale ambao wameachwa, moja ya sifa nzuri ya mtu asiyetabirika ndio ni kitu kizuri zaidi kwenye maisha ya mtu anapokuwa atabiriki. Moja ya kitu kizuri na sifa kubwa zaidi kwa watu waweze kujua njia ambayo utapitia, kwamba utapita kwenye njia ambazo utapita wewe. Alichokifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye uteuzi wake baraza hili, kuna baadhi ya watu wameacha midomo wazi kwa sababu hawakutarajia. Alitufanyia surprise kama hiyo kwenye uteuzi wa Waziri Mkuu Mheshimiwa Mwigulu. Watu walikuwa wanatajwa, hakuwepo hata mmoja ambaye alikuwa anatarajia. Ukiangalia kwenye baraza ambalo amelitangaza siku ya jana, watu ambao wameteuliwa, lakini watu pia walioachwa ni watu ambao huwezi kutarajia kabisa kama wangeachwa. Hususan kwenye ukanda ambao tunatoka sisi mkoa wa Tabora, tuna wakulima wengi na shughuli za kilimo ni shughuli za msingi zaidi. Ukiwasikiza maoni ya wengi, hawakutarajia kama Hussein Bashe atakosekana kwenye uteuzi huu, namna ambavyo alifanya kazi zake. Lakini siku zote ni kuheshimu mamlaka za uteuzi. Mamlaka za uteuzi zimekuwa zina sababu maalum na za msingi na mipango, mission ambayo wanataka kuifanya, na mamlaka za uteuzi huwa zinaangalia nani anaweza kwenda kukamilisha mission hii na kwa wakati gani. Wanapoachwa kwenye uteuzi kama huu, sio kama ni watu ambao hawafai, lakini watumike kwa muda gani ndio jambo ambalo linaangalia zaidi. Nani sahihi kwenye muda gani na atumike wapi. Kwa baadhi ya majina ambayo yameachwa, lese kama jina la Hussein Bashe halipo, lakini jina la Dr. Biteko pia halipo. Lakini kizuri zaidi na kilichowavutia wengi na pengine matarajio yalikuwa hapo ni kwenye wizara ya vijana. Alisema atakwenda kuanzisha wizara maalum kwa ajili ya vijana. Ameanzisha wizara mpya maendeleo ya vijana kutoka wizara 26 kwenye awamu yake ya kwanza, awamu ya sita, lakini kwenye awamu ya pili imeongezeka wizara moja na wizara kwa sasa ziko wizara 27. Sasa kwenye wizara 27, wizara moja ambayo ndio macho na masikio ilikuwa kwa hiyo ni wizara ya maendeleo ya vijana ambao itakuwa chini ya ofisi ya rais, itakuwa na maana anawajibika nayo moja kwa moja na wasimamizi wake wa karibu, na ni wizara ambayo haina naibu waziri. Na yeye mwenyewe kwenye wakati anatoa tangazo amesema kabisa wazi, kwa sababu yeye yupo karibu na wasaidizi ni wengi sana kwenye ofisi ya rais, kwa wataweza kumsaidia waziri. Jina waziri ni jina ambalo lilikuwa lina unajimu mwingi sana, watu wanasema nani Atakuwa waziri wa vijana. Kwenye mitandao ya kijamii ukipitia, watu wengi walikuwa wanaangalia nani, na pengine matarajio yao ni mtu ambaye atakuwa anakubalika na makundi yote kwenye vijana, hususan vijana ambao wapo kwenye mitandao ya kijamii, vijana walioko mtaani watakuwa wanamfahamu kwa namna gani, kujua changamoto na shida walizonazo, mahitaji hasa ya vijana ni yapi. Linatoka jina la kwanza kabisa, na ni mwendelezo wa kuzungumza vijana. Kwenye hotuba yake iliyopita aliwazungumza sana vijana, na tumeona jinsi ambavyo kwenye awamu hii tena siku ya jana alivyozungumza zaidi kuhusiana na vijana, na akaanza na wizara hiyo ya vijana, wizara mpya kabisa. Joel Nanauka, jina hilo linakuja linaibuka, si geni sana masikioni mwa walio wengi, na hususan wanaofuatilia mitandao ya kijamii na masuala ya kijamii. Amekuwa mchambuzi wa masuala ya kijamii, amekuwa life coach, inspiration speaker na vitu vingine vingi ambavyo amekuwa akivifanya. Kwa baadhi ya watu wanamfahamu, lakini ukienda mtaani kwenye maisha ya kawaida kabisa watu wengine hawamfahamu kabisa. Kwa hiyo ni jina jipya kwao. Lakini matumaini yaliyopo kwake ni namna gani amekuwa kusaidiwa na wasaidizi ambao Mheshimiwa Rais atampatia kwenda kutekeleza kile ambacho kiu ya Watanzania na hususan vijana ambao wapo huko, atakwenda kujibu maswali ya mahitaji na kile ambacho wanakihitaji. Ni vile kwa sababu anafanya kazi na vijana kupitia taasisi zake alikuwa anafanya kabla ya uteuzi na kuingia bungeni kwenye uchaguzi huu. Tunaamini kuna mipango mizuri pengine watakuja nayo. Tutasubiri na tuone nini ambacho kitakwenda kufanyika, kwa sababu ukiangalia pia vijana na mahitaji, na hili limekuwa ni ombi la vijana wengi barani Afrika. Pengine walio kwenye mamlaka ni wakati wa kuangazia zaidi, kuwapa umuhimu zaidi vijana. Ni kundi ambalo ni kama limesahaulika. Tumeenda kwenye gender, jinsia zaidi tuliangalia, na kwa kiasi kikubwa hata sisi kwetu tumefanikiwa sana. Ukiangalia masuala ya gender issues zimeenda vizuri sana. Sasa ni wakati wa kuangazia kundi hili la vijana ambako namna moja nyingine pengine wamesahaulika na wanaanza kupaza sauti. Lakini aina ya vijana ambao tuko nao kwenye kizazi cha sasa cha Gen Z ni vijana tofauti, ni vijana wameenda shule, wapo wengi sana. Ukiona kwenye taifa mpaka level ya chini, let's say maafisa usafirishaji ni watu wenye kiwango kizuri cha elimu. Kuna watu wana degree zao wako mtaani huku kwenye shughuli za chini kabisa. Achilia mbali wale ambao wanalalamika kila uchao, pengine pamoja na kwamba wameenda shule lakini hawataki kutumia fursa walizonazo. Na kijana kama kijana ni vizuri kuangalia changamoto za jamii ambayo inamzunguka. Lakini wapo ambao pengine wamelelewa kwenye makuzi kuanzia ngazi ya familia. Kuna eneo ambako watu walikosea kwenye malezi. Tumewalea vijana wetu kwa ajili ya kwenda kujiajiri, lakini sio kutumia changamoto za utatuzi kwenye jamii kama sehemu ya fursa. Sasa ni aina fulani ya vijana ambao ni lazima waziri aangalie atadili nao vipi, lakini lazima wasikilize. Vijana walioko hivi sasa hivi na hususan barani Afrika ni vijana ambao wanataka kusikilizwa. Hawataki ahadi za siasa kwamba tutafanya tutafanya. Mambo ya kuambia kama kuku na watoto kwamba watanyonyeshwa kesho, wakati kuku tunajua hana uwezo wa kunyonyesha. Vijana wa kizazi cha sasa hivi ni kitu ambacho hakipo. Kwa mtihani mkubwa kwa Joel utakuwa ni kuwasikiliza kwanza vijana, kutambua, wakae mezani yeye na timu yake, kuchanganua nini hasa mahitaji ya vijana, hoja zao za msingi zilikuwa ni nini hasa. Kama tutakuwa na nafasi ya kuwasikiliza na usiwachukulie kama washindani. Ukiwachukulia vijana kama washindani, watakuchallenge kwenye eneo ambako pia wewe utakuwa na challenge. Tuna kizazi ambacho kinahoji na kinahoji maswali magumu, na ni vijana wenye uweledi na wana uelevu wa mambo mengi sana. Kwa hiyo tutarajie kabisa ni moja ya wizara ambayo naiona itakwenda kuwa ngumu zaidi, lakini kama itapatiwa majibu sahihi, ni moja ya wizara pendwa kabisa itakuwa ni wizara hiyo.